Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wasalimie katika jina la Yesu. Mimi nikiwa niko chini ya nyumba ya Mungu, mimi si mgeni. Bwana Yesu apewe sana. Mimi ni mgeni wa hapa, lakini kimbinguni tuko wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Na mimi napenda kushukuru kwa sababu siku ya leo nimehesabika kuwa mahali hapa ni kwa ajili ya nguvu na uweza na mamlaka wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sana. Nimetoka pale Mlia, Pepa Church, Mtunguni, ndiposa nimesema siku ya leo tuje tuwatembelee mimi na dada yetu mpendwa, ndio mnamwona pale Gertrude. Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema.
Bwana asifiwe kabisa. Bwana asifiwe sana. Nami nashukuru Mungu amekuwa kimbilio na tegemeo langu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu maana amenipa uhai na uzima siku ya leo. Bwana asifiwe. Nasikia kumtukuza Bwana hata kwa sababu nimewaona mkiwa wazima, mkiwa mnameremeta. Bwana asifiwe. Nami nimetoka kwangu ni Gazi, nimekuja hapa kuwatembelea. Nimekuja kwa sababu ya Pastor Caro, maana anasikika na yale yanayetenda ni kibali kutoka kwa Mungu. Nashukuru kwa hicho kibali Mungu alimpa, na ndiposa nimefika hapa. Kwa hayo machache, mbarikiwe. Ni Florence Mbogo, Gertrude Ndadamu.
Bwana asifiwe. Wapendwa nyote tunawasalimu kwa jina la Yesu. Yesu ni Mwokozi wangu, nampenda naye ananipenda. Na leo mimi sio mgeni sana wa hili kanisa, na hiyo tuseme kwa leo ni siku ya pili kuingia katika hili kanisa. Na siku tulikuja hapa tulileta msichana wetu alikuwa anaoleka hapa. Tulipomleta, tulipoenda, tukaenda skuli, lakini leo yaani wiki yote leo inanisukuma tu nije hapa kwa kanisa hili, kwa maana kanisa hili msichana wangu ndiye anahudumu hapa, mtoto wa dada yangu. Kasema mpaka niende nimwone mtoto wa dada yangu ili nani niende nikapate maji huko, maana ninajua sifa zake venye zinavyoenea kila mahali. Kasema hata kama ni mtoto wangu nitaenda mimi mama yake, namheshimu hata kama yeye ni mtoto wangu, lakini namheshimu, nampa heshima yake kulingana na Mungu venye ameniinua. Ndiposa nimekuja nami nikapate kupokea chenye alicho nacho mahali hapa kwa siku ya leo. Lakini kwa huduma, kuna siku nilikuja, lakini nilikuja pale nyumbani kwake. Hapa kanisani sikupita. Leo nikasema nitaenda hapa kanisani tushiriki sote pamoja kwa maombi. Kwa hivyo jina langu mimi naitwa Margaret Mgoi, nimetoka hapa Mangachungu Simba Aliji, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nami asubuhi njema, mchana mwema, nimeokoka. Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia Mbogo, aliyeketi ni mamangu, huyu ni aunti yangu. Nimetoka sehemu za Mwatate, kaona na leo na mimi nishiriki mahali hapa, maana tumesikia sifa za mtumishi kupitia nchi yetu, kupitia watu wengine tumesikia, lakini kaona siku leo nifike mahali hapa. Na hudumu kanisa la AFC Land chini ya mchungaji Nicodemus Bure. Mungu wa mbinguni awabariki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni furaha yangu nikiwa nimeokoka nampenda huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika sijui nimwambie Mungu nini ninaposimama mbele ya kanisa ama mbele ya chini ya hema hii, ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mgeni, mimi ni mwenyeji. Mimi nimekunywa maji ya Kirirwa na najua Mungu alinileta hapa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama si ile muujiza Mungu alinitendea, hawa hawawezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile kitu Mungu alinitendea, na mimi namshukuru Mungu kila siku na kila dakika. Wakati nilikuwa pale kwangu nyumbani Mgamboni, ndipo nilionyeshwa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaonyeshwa, sijui niseme namna gani, sijui kama hiyo utaita mnaelewa, yaani lwala lwala lwa loka na ishimo.
Lakini loka na maji. Na nikabona lolo alalade tiririka maji ichia na ichia. Na Mulungu kanielekeza niche aha. Nani ndacha aha sema nirehegera nicha pako ni shida. Bwana Yesu kaso. Kwa huo nakamshukuru Mulungu angu nielekezerege kwa Pastor Caro. Na nashukuru chijanipatire kwa Pastor Caro. Na niko nabona ni vengi vavelaghai. Bwana Yesu kaso. Ni vengi vaveteseka vakundwa na vavegenda ando kusefani. Bwana Yesu kaso. Kwa sababu kwa kusikile ni mchungaji wa Mulungu, lakini ojibanga. Bwana Yesu kaso. Kwa hiyo wachungaji vijivangie. Na kuchukua malago atakatiba kufananisha na nyumba yako, ndekufanana. Bwana Yesu kaso. Kwa huo kupitia ava uhu mwanidu na ava na umwana mwandu vavonere chicha nikonyero ni Jesu. Sikonyero ni mtamu. Kama ni hospitali naende, kama ni pesa natumie, lakini boys nipatikana. Aha ndiko nipatire uponyaji. Na iji kanisa niko jisimamie na dini, na nikapata uponyaji. Kwa vaja mseme leo nideka na shida ya ngolo. Ngolo yako ede vimba. Na sileka kushuhudia ijo ilako. No wakati nezerologe ngolo evimba, no nikabona loli, navenda kusirana na vakundwa. No nikajikotea maswali mengi, navesikia baba na ani. Ndevine ndee, ndevine misingi, navesikia ani. Lakini Mulungu uko na mughoma, wavezerwa ni apa wa mayatima, mume wa wajane. Akanihurumia mimi kama mjane, akaona anipatie miaka mingine nikaweze kuona matunda ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu hata kupitia ibada ile tulikuja hapa. Hakika Mungu amenitetea mahali nipo. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yamekuwa kama moto, lakini siogopi. Nafikiri kuna wakati nilikuja hapa, lakini sitaki kusema sana, na nikaombewa na mama na akaniambia, "Usijali mwanangu," na sikuogopa. Nilipotoka katika ibada ile ya shukrani, nimekuwa na vita pale kazini, lakini nashukuru Mungu amenipatia ujasiri. Nilitoka kidogo nikaenda kama kilomita 3. Nimeenda kuongea na dada mmoja. Nikirudi nikapata pesa kama zile tulikuwa tunaonyeshwa hapa siku ile. Watu waliona ile nyingi. Mimi ilifika kwangu, lakini yangu ilikuwa ni 50. Nikifika nikapata pesa zimeingizwa kwa mlango, zikarushwa ndani. Na nilikuwa nimerudisha viti. So sijui zilikuwa zimenenewa nini. Nikachukua mti, nikazirusha nje, nikaomba. Baadaye zikachukuliwa na mtu fulani, akakaa nazo, nafikiri akakosa amani, akapatia dada mwingine, zikaambiwa zinunue mboga. Kuna kijana anatoka hapo Mgamboni anateremsha mboga kule Angulia. Nafikiri zikashindikana, so hizo pesa zikarudi zikatupwa. Haikutosha, juzi nilitoka tena kidogo, nikapelekewa maji kwa nyumba, nikirudi nikakuja nikakuta maji hapo. Siogopi, kwa sababu kunaye ananitetea na ananipigania vita. Kama nilishinda mauti ya moyo, mwanadamu ni nani? Kwa hivyo niko na ushuhuda na najua Mungu atatenda mambo makubwa katika sehemu ya Mbololo. Sitasema sasa, lakini najua kuna mtoto atazaliwa kule. Na nafikiri wakati huo ndio mtajua kuna Mungu wa mahali hapa. Kuna mtoto atazaliwa pale. Na ninaomba Mungu huyo mtoto azaliwe, ndio watu wajue kuna watu wanaabudu Mungu wa ukweli. Tunajivalisha ngozi ya kondoo. Mtu anajifanya ni rafiki, lakini si rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa yale amenipigania, wapendwa. Nikikuja hapa, Siangalii nimekuja vipi, na nafikiri karibu wiki 3, ni juzi tu nimekosa, lakini karibu wiki 3 nimekuwa nikija hapa, kwa sababu ninatafutia nani kama siwezi kuja kumwabudu Mungu? Eh? Ni nani ninamtafutia? Nitaangalia fare ya kutoka Mbololo ni 1,000. Hiyo 1,000 labda iko na panali moja na ya nusu ya unga, lakini unatafutia nani? Ni nani amekupa hiyo pumzi? Ni Mungu amenipa. Kwa hivyo nikaona sitaona pesa, nitajua mahali nitaenda kuomba Mungu na mahali Mungu ananitetea. Ndipo ninatoka pale ninakuja mahali hapa. Ndipo nimetoa hawa wapendwa kule, nikawaambia kujeni mwende muone mahali ninakunywa maji. Kwa hayo machache, Mungu awabariki na amtende mema.
Tumpigie makofi. Asante. Basi kwa wale wageni mmeingia kwa mara ya kwanza katika nyumba hii, hakuna mtu anaingia atoke bila ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unaingia, hakikisha unaingia kabisa. Hii inaitwa Kiriro Baptist, lakini ikabaptizwa kisima cha Kiriro. So ukiwa unaingia, usiache mguu mwingine nje, unaingia mzima, kama vile kuna wakati zamani za kale tulikuwa tunapeleka ng'ombe pale cattle dip. So ukiwa unaingia, unaingia kama zile ng'ombe ziwa zinaingia, unaingia kabisa, unavulilia, usiache ma. Bwana Yesu asifiwe. Hata acha kuwa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia na kuingia ni kujiachilia kabisa, na Mungu atatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi tuamke, tupewe wimbo wa sifa tu collect.